Hili ndo banda letu la broiler. Kwa hiyo tumeligawa sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ya kwanza ambayo ndo hii, ambayo baadaye tukili expand huku ndo tutawasogeza kuku. Sasa hivi hatujaweka kitu, ila tumefanyia usafi, tumeweka kila kitu. Tukaligawa kwa hapo katikati na curtain hizi. Hizi curtain kama unavyoiona ndo imegawa kuanzia juu, imeziba pale. Baada ya hapo kuna eneo ambalo katikati pia tumeliacha wazi. Hili eneo hapa tujaweka chochote, baadaye tukagawa tena curtain. Kwa hiyo zipo curtain mbili. Kuna curtain ya upande huu wa kushoto, kuna curtain ya upande wa kulia. Katikati hapa tumeacha wazi, ila tumeziba kule, tumeziba huku pia kushoto na kulia. Alafu upande huku upo empty, upande huu ndo kuna vifaranga. Kwa hiyo tumeweka hizi curtain kwa hapa na kwa kule, baada ya hapa vifaranga upande wa pili. Kwa hiyo kwenye curtain hivi ndio jinsi ambazo tunaziunganisha, na takiwa ziwe tight. Fungua hapo, ingia upande wa pili huku. Unaona huku nako tumepaandaa, tumeshaweka vifaranga. Baada ya kutoka hapa ndo tunaweza tukai expand wakahamia eneo hili la pili. Ukiangalia joto linatosha, vifaranga wameenea nyumba nzima. Kwa hapo utajua kabisa hili joto liko sahihi. Unapoona vifaranga wamekaa wamejirundika sehemu moja, awali wamelala, unaweza ukapita huko taratibu kwa kuburuza miguu chini. Jinsi unavyowasogelea ndo wanavyozidi kukimbia. Tunawasogelea, tunawachangamsha waweze kula. Kwa hiyo baada ya ile curtain ya kule ambayo imegawa hichi chumba na upande ule, tuna hii sehemu ya hapa ambayo tunaita brooding area. Alafu tunakuja kuna hii sehemu ya hapa, curtain nyingine upande huu tena. Na baada ya hapa kwenye brooding area kuna sehemu ya mwisho ya vifaranga ambayo tena ni ya mwanzoni kama kule mwanzoni. Kuna hapa pia kuna nafasi, kuna eneo tumetenga, kuna ile eneo lenye vifaranga na kuna ile eneo ambalo halina vifaranga, na kuna eneo ile baada ya hapa kuna eneo lingine kule tukifungua liko wazi pia. Kwa hiyo hapa ndio vifaranga wetu watakaa kwa muda wa siku 10 na siku 14 za mwanzoni mpaka atakapoongezeka. Akionekana eneo linakuwa dogo tunaliongeza. Taa kama unavyoziona zipo kama sita hivi, tatu upande huu, tatu upande huu, majiko kama matano. Kuna pipa la maji hili ambalo tushachanganya vitamin na dawa ili tuepuke kulinyanyua na kulihamisha. Feni zipo, ila feni inategemea na hali ya hewa na joto, lakini siku mbili za mwanzoni huwa hatuweki feni, tatu za mwanzoni hatuweki feni. Feni zinaweza kuwekwa siku za 10 huko baadaye. Huku juu kama unavyoona wavu ule umeziba vizuri kwa sababu ya ndege, panya. Ukuta huu, kimo hicho. Hizi ni sehemu ambazo tumeacha maalum kwa ajili ya kufanyia usafi, kuondoa maranda, maji machafu. Hizi drinker kama unavyoziona hizi hazitumiki, tumezining'iniza juu, lakini kuna zingine tumeweka chini kama hivi, unaona? Although zingine tunaziwekea maji lakini hazitumiki sana sana, zinazotumika ni zile ndogo. Hizi hapa tumeziweka ili kuku wazizoee, ili siku zikija kuwekwa wasiogope. Kama unavyoona hapa, hichi ni kiashiria kwamba kuku joto liko upande huu. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kuwasogelea taratibu taratibu kwa kung'uta hili. Basi hilo kwa kifupi ndo banda letu, ndo brooding yetu ya kuku, na leo ni siku ya pili. Thanks for watching. Tuangalie video yetu inayofuatia nyingine ambayo itakuwa ni siku ya tatu.